Watu wanne ikiwa ni pamoja na watoto wawili wameuawa kutokana na shambulio la kombora la wanajeshi wa Ukraine mjini Sevastopol nchini Urusi, huku zaidi ya wengine 120 wakijeruhiwa. Kulingana na Wizara ya Afya ya Urusi, watu 124 wamejeruhiwa. Kwa mujibu wa gazeti la RIA Novosti lililothibitisha kutoka kwa Wizara ya Afya nchini humo, miongoni mwa waliojeruhiwa ni watoto 27 ikiwemo binti wa miaka 9, mtoto wa naibu meya wa Magadan Oleg Averyanov. Alikuwa na wazazi wake ufukweni wakati wa shambulio hilo, alisema meya wa Magadan. Kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi, shambulio hilo lilitekelezwa kwa kutumia makombora ya masafa marefu ya ATACMS. Wizara ya Ulinzi inadai kwamba makombora manne yaliyorushwa huko Sevastopol yalidunguliwa. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema kuwa Washington pamoja na Ukraine ndizo zilizohusika na shambulio hilo la kombora. Misheni zote za ndege za makombora ya kiteknolojia ya ATACMS ya Marekani huingizwa wataalamu wa Marekani kwa misingi ya data ya uchunguzi wa satellite ya taifa. Kwa hiyo jukumu la shambulio la makusudi la kombora dhidi ya raia huko Sevastopol ni la Washington ambayo ilitoa silaha hizi kwa Ukraine.